Sasa Engineer Hersi ana maswali matatu tu kwenu nyinyi wachambuzi.
Hizi mambo yamebadilika. Ndio.
Wewe mzee wa Jambia,
Ndio.
wewe Jemedari Saidi pamoja na wewe Kamanda Jeff Lea, mna maswali yenu matatu tu mnaulizwa na engineer. Haya hapa.
Na maswali yangu matatu nataka uwaulize wachambuzi wako hao. Sawa bwana? Swali la kwanza, wakati SportPesa wanatoa maelekezo ya SP Score, SP Score ni kampuni ya wapi, imesajiliwa wapi, inafanya biashara gani, ili na Yanga atakapoivaa kifuani ananufaika vipi?
Ndio.
Hilo la kwanza. Sawa bwana. La pili, walivyoielekeza pia Yanga iweke kampuni ya Visit Tanzania na kuwaita siku ya pili waje kuzindua jezi. Hiyo Visit Tanzania ni initiation za SportPesa, wao wanahusika vipi kwenye hilo jambo ikiwa hili jambo liko chini ya wizara? Walihusisha wizara na wizara ikaiwasiliana na Yanga kufanya hilo jambo, hakuna. Jambo la tatu, kama nafasi ya SportPesa kukaa kifuani ni mali ya SportPesa absolutely, kwamba haiwezi kukosea. Hiyo kanuni ambayo ipo kwenye mkataba wetu, sheria yao au ni haki yao ni kukaa kwenye kifua chetu ikiwa haikinzani na sheria yoyote ya TFF, ya CAF, ya FIFA na sheria za nchi.
Kama unakiri ni haki yao, basi hapo basi kukae wazi.
Very good. Sasa hapo linapokuja swala la msingi, nitakupa hicho kipengele ambacho article 16 ya mkataba wetu inasema hivi: itakapofikia mahali ambapo chochote katika mkataba huu kitakinzana na taratibu za nchi au institution, kwa maana ya mashindano tunayoshiriki, kipengele hicho kitaondolewa.
Ndio.
Sawa, it will be removed, hicho kipengele, na hakitaathiri mkataba. Hiyo ndio article inayotupa sisi haki, Maulid, ya kusema kwamba sasa kwa sababu CAF wamewaondoa kifuani SportPesa, sawa bana, haki ile inaondolewa kwenye mkataba na ikiondolewa inarudi kwenye club, na kuondolewa huko hakuathiri mkataba. Ni article 16 ya mkataba wetu.
Hersi aanze nani?
Hapo hapo anaposema kwamba under 17, kwani si inajulikana kwamba swala la betting haliruhusiwi kwa watu wenye umri chini ya miaka 18?
Haya, lakini kwa mujibu wa mkataba wanaanza kuidhamini zote timu zote zile, yani timu zote zile zote ni SportPesa.
No. Yeah.
Lakini mbona hawajaipangia under 17 kwamba wavae kampuni ambayo wao, kwa sababu hairuhusiwi, kwa sababu si hairuhusiwi kisheria, na kwa sababu wao wametoa mzigo mpaka wa timu ile ya vijana.
Kwa sababu hairuhusiwi. Kwa sababu hairuhusiwi kisheria. Yeah. Kwani
Sasa tuende pole pole bwana kamanda.
mimi nataka nikujibu swali hilo, nataka nikujibu swali hilo. Kwani SportPesa ambako kwenye mashindano ya CAF si anatoa hela au atoi?
Ndio.
Si anatoa hela SportPesa?
Maulidi tuwaache wajibu maswali matatu.
Lakini haonekani kifuani. Sio?
Ndio.
SportPesa anatoa hela, yani mmefuzu pale hatua ya makundi pap bwana, kuna bonus yenu hii hapa. Lakini haonekani SportPesa.
Shekhe wa wilaya karibu bwana. Ndio.
Karibu sana.
Huyo wa wilaya. Ndio. Yaani tuna viongozi wa wilaya tu kwa sasa. Ndio.
Fika.
Karibu bwana, kanzu yake nyeupe iko jadidi kabisa.
Ndio.
Leo tuna shughuli naye pia. Sasa kwa swali la kwanza umejibu.
Ndo na mimi nauliza, kwani SportPesa?
Yaani wewe na wewe pia unamuuliza Engineer Hersi.
Manake kuna sio, tunakumbuka hata Yesu kuna vitu alikuwa anamuuliza na yeye anawajibu kwa maswali kwamba, na hii ni style nimejifunza kwa ndugu yangu Oruma hapa pia. Twalibu alikuwa akisema juzi kwamba SportPesa naye anatoa hela kwenye hatua ya makundi ambako haonekani.
Kwa
Hiyo imekaaje nayo?
Haya. Na wewe una swali au unajibu maswali ya Engineer Hersi?
Of course na mimi nitajibu kwa maswali. Yeah.
Sawa.
Nitajibu kwa maswali kwa sababu binafsi nilitegemea ile press release ambayo Young Africa wameitoa. Nilitegemea kama ingekuja kunijibia maswali yangu yote ambayo niko nayo. Lakini badala ya kunijibia maswali yangu imeenda kuniongezea maswali. Umeelewa? Kwa sababu nilitegemea katika maelezo yao yote walioyatoa wangetupa na vifungu vya sheria ambavyo vinamtoa SportPesa kwamba ingawa ni main sponsor wa club, lakini once tukija huku kwenye mashindano ya kimataifa mkataba kati ya Yanga na SportPesa unavunjika. Mimi nilitegemea hilo kwenye press ambayo yes.
Wilson, huko unapokuja huko sisi tutakuja.
Lakini tuanzie hapa kwenye maswali haya matatu ambayo ameuliza. La kwanza, nafasi ya SP ambao walisema kwamba ni kampuni ambayo waliambiwa waiweke kwenye jezi, na swali la pili ambalo ameliuliza ilikuwa ni swali kuhusiana na wao kuwaambia Yanga wavae visit, yani wao wana mamlaka gani?
Ndio wavae visit Tanzania. Wana mamlaka, waliongea na wizara husika.
Swali la tatu jibu lake lishapatikana kutoka kwa Geoffrey Lea ambalo linahusiana na swala la uwezo wa kufanya sponsorship kwenye timu ya under 17 ambapo hawapo kikanuni, na Jeff akasema inaeleweka wazi. Sasa haya majibu mawili ya maswali mawili tunayahitaji.
Yes. Ambacho tunapaswa kufahamu. Sawa. Na ambacho nategemea kwamba wakati Young Africa anaingia mkataba na SportPesa kama main sponsor, maana yake ni kwamba haki zote za kuonekana mbele ya jezi ya Yanga ziko reserved na SportPesa. Si ndio? Haki zote za kuonekana mbele ya jezi za Yanga ziko reserved na SportPesa. Sio?
Ndio.
Maana yake ni kwamba kama haki zote, kama ni hivyo, na mkataba Young Africans waliusaini ukiwa hivyo kwamba haki zote za kuonekana mbele ya jezi wao SportPesa ndo wanazimiliki.
Kwa kunadi nembo ipi? Wanamiliki haki lakini kwa kunadi nembo ipi?
Sasa kwa kunadi nembo ipi inabaki kuwa ni SportPesa kwa sababu
Kwa sababu Yanga kwenye barua yao pale naona kama kuna eneo ambalo wameandika kwamba nembo wanatakiwa kuibeba ni ya SportPesa,
wameandika kwamba
sio bidhaa zote.
sijaelewa kwamba nembo,
Hemu soma vizuri, kuna sehemu wameainisha matumizi ya nembo pia ambayo wao wanadhamana nayo. Nadhani kauliza HERIS kwa mlengo huo kwamba inawezekana kwamba hiki kikatoka ndani ya Simba
Simba tena wameingiaje Simba?
no, nauliza natoa mifano
Sasa ungesema mfano, maana tunazungumzia Yanga.
natoa mifano.
Ndio ungesema kama ni mfano.
Basi sawa, ngoja turudi huko kwa Yanga. Simba tuwatoe. Hiki kimetoka ndani ya Yanga kwamba huduma yao inatokea kwenye timu ya wanawake. Unaona? Lakini imefika hatua tunasema kwamba kwa mwezi wa Ramadhani hatuwezi kulifanya hili jambo kupitia wanawake, basi tukalihamisha kwa wanaume. Lakini labda kimkataba ikasema kwamba haiwezekani kuwa hivi kwa sababu hii tulishakubaliana kwamba lifanyike kwa wanawake tu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ili eneo la wanaume liachwe liwe pleni katika utendaji. Sasa inawezekana ikawa HERIS katika swali lake kwamba wao makubaliano yao, na kwa namna ambavyo nimeona kwenye yale maandishi mule, tunaweza tukarejea baadaye kwamba matumizi ya nembo ambayo anatakiwa wao kuinadi ya kampuni ya SportPesa ni neno SportPesa yenyewe, ambayo pia hata mimi jana baada ya kusoma nilipata swali, kwa sababu ipo mechi ambayo Young Africa, kama unakumbuka jemedari, iliandikwa kodi ya kampuni, sio jina SportPesa.
lakini kwa makubaliano,
Ndo hapo ndo maana nasema kwamba hili swali limedondoka kwenu.
si ndio?
Swali si tutarudi eh?
Tutarudi.